Mheshimiwa Makamu, karibu sana. Naomba watu wasunuka mikono namna hiyo, mikono namna hiyo, mikono namna hiyo na vigelegele akina mama. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Sunuka mpo? Sunuka mpo? Tusalimiane akina mama, akina baba, vijana, watoto. Sunuka mpo? Ndugu zangu wa Sunuka, nimefurahi sana kuwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa Sunuka, mwenyekiti wetu wa ngome ya wanawake, dada yangu Hadija, ndugu zangu kwa majina, mimi naitwa Devota Minja. Nilikuwa mwandishi wa ITV na Radio 1. Mmewahi kunisikia eh? Ngoja nitoe kofia namna hii ili muweze kunikumbuka. Sawa sawa? Hapo vipi? Hapo vipi? Makofi na vigelegele. Ndugu zangu, mimi nilikuwa mwandishi wa habari, nikasema kuandika tu hakutoshi. Nikaweka kalamu chini, nikasema nataka niwapambanie Watanzania. Na mimi natoka mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo 2015, 2020 chama kile nilichokuwepo cha Chadema nikawa mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro. 2020 nikasimama jimbo la Morogoro mjini, nikapambana na mfanyabiashara mmoja wa mabasi mekundu Abudi kule. Haki ya Mungu nilimshinda, amshukuru sana Jiwe wakati ule. Lakini baada ya hapo, ndugu zangu, nikiwa chama kile nikagombea wenyekiti wa kanda nikiongoza mkoa wa Morogoro, Dodoma na Singida. Na ukiwa mwenyekiti wa kanda unakuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo mpaka natoka Chadema nilikuwa mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda. Sasa mtaniuliza kwa nini ulitoka kule ukaenda CHAUMMA? Sawa sawa? Naomba niwaambie wapambanaji, mimi ninaamini kwenye kupambana. Nikiwa Chadema nikaanza kusikia watu wanasema no reform no election. Chama kile ndugu zangu kina mfumo dume, wamejaa wanaume tupu. Yaani kanda 10, kanda zote zinaongozwa na wanaume. Mimi tu niliponea chupu chupu kwenye tundu la sindano, nikawa mwenyekiti wa kanda, mwanamke pekee. Yaani ukiangalia safu yao, anza mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, manaibu na wengineo, wote ni wanaume. Nikasema sasa sauti hii napambanaje na watu hawa? Mnatuambia tusiende kwenye uchaguzi. No reform no election, maana yake tusiende kwenye uchaguzi. Nikawauliza maana yenu ni nini? CCM wanaiba sana kura, wametuibia sana. Kwa hiyo sasa hivi tususe, tulale, tuyaache ma CCM yapite bila kupingwa. Nikawaambia mimi siamini katika kususa. Naamini katika mapambano ya kupambana. Na jeshi lolote ili lishinde, ndugu zangu, timu yoyote ile ishinde, lazima timu kama inataka kuchukua kombe ni lazima ipeleke timu uwanjani. Uongo kweli, ndugu zangu? Sasa wale wanaogopa kupeleka timu uwanjani alafu wanataka kombe, kombe unalipataje? Inawezekana ndugu zangu? Ni lazima ucheze upate kombe, lazima ucheze upate medali, si ndio ndugu zangu? Nikawaambia mimi na nikapiga chini Chadema, nikasema mimi siwezi hayo, kama mpeleki timu uwanjani, naenda kutafuta chama ambacho kiko tayari kupeleka timu uwanjani. Na si kingine ni chama hicho, ni Chama cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA. Makofi na vigelegele kwa CHAUMMA. CHAUMMA nimekichagua kwa sababu muasisi wake, mwenyekiti wake ni mzee wetu, mzee wakili msomi, wakili wa mahakama kuu, mahakama ya rufaa, kaka yetu, baba yetu Hashim Rungwe, ambaye miaka yote na msimamo wake amechukua zile hulka za watu wa Kigoma. Mzee Rungwe sio mtu wa kufunga ndoa ya mkeka na CCM. Niliamini hilo, nikaamua kujiunga naye, naamini tutakwenda kwenye mapambano ya kuitoa CCM. Mimi nawaamini watu wa Kigoma kwa msimamo. Mzee huyu hajawahi kutetereka.
Tukasema twendeni tuingie CHAUMMA, tukaamshe popo, tukapambane na masisi. Na sikutoka peke yangu. Mwangalieni Benson Kigaila, si mlikuwa mnamjua ndugu yangu, kaka yetu wa nguvu, jembe la ukweli, tunaye CHAUMMA. Salum Mwalimu, katibu wetu mkuu, tunaye CHAUMMA. Wako akina Catherine Ruge wakurugenzi, tunao CHAUMMA. Kina John Mrema, wataalamu wa itikadi na mawasiliano na habari, tunao CHAUMMA. Tulipoanza kuingia CHAUMMA, ndugu zangu, tukasema mkakati wa kwanza ni kwenda kuwahabarisha Watanzania kokote waliko. Tukaanza kurusha chopa, tukasema ili tupambane na masisem lazima tupambane, tupige vita vya hewani na vya ardhini, tuwafikie Watanzania, tuwaeleze madhara ya CCM iliko tukofikisha. Jamaa wale wenye hila wakaanza, oh, hawa wametoa wapi chopa? Edo, wakati Mbowe anakuja kwenu, si alikuwa anakuja na chopa ndugu zangu? Sisi tuliokuwa Chadema, vijana wote wenye uwezo na mikakati ya kuhangaika na chopa wote wako CHAUMMA. Kwa nini tusirushe chopa? Kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa kuwaeleza CHAUMMA, tumeingia CHAUMMA, tunataka tuipumzishe CCM. CCM imetuletea umasikini ndugu zangu. Mimi natoka Morogoro na huko kote nilikopita, Mwanza, Geita, kote huko Kibondo, kila mtu tunayemuona, kila mama tunayemuona, kila mtu tunayemuona hana furaha. Kwa nini mtu hana furaha? Wamama wamechoka kweli kweli. Kila ukikutana na mwanamke amechanganyikiwa. Vikoba, kausha damu. Nyinyi kausha damu huku ipo haipo? Kausha damu ipo haipo akina mama? Hivi nchi yenye ziwa lenye samaki wengi kiasi hiki tulitakiwa tuwe na kausha damu ndugu zangu? Wakina mama ukiwaona hapa hawana furaha. Wamama wamekata nywele, maisha magumu, unashindwa kutofautisha baba na mama, wote wamekata nywele, maisha magumu ya CCM. Piga vigelegele na makofi.
Waambie hao.
Waambieni CCM sasa imekula kwao. Tunataka furaha. Ukiingia mahali unatofautisha, unajua yule mama, yule baba, yule mama, yule baba. Kwa sababu mama utamuona na uso wake, kapiga na krimu imekaa sawa sawa, nywele zimekaa mahala pake, kapiga kitenge chake, maisha yanaendelea, sio? Tupeni CHAUMMA tulete furaha kwa wakina mama. Tupeni madiwani wa CHAUMMA. Sunuka, tupeni madiwani wa CHAUMMA. Kigoma Kusini tu vijijini, tupeni wabunge wa CHAUMMA. Tupeni rais wa CHAUMMA, turudishe tabasamu kwa Watanzania. Ndugu zangu, nimeambiwa mna zahanati hapa, mna vituo vya afya, madawa yapo? Madawa yapo. Nasikia ukifika tu kule kujifungua 20,000. Uongo kweli? Hivi una kazi ya kuleta mtoto duniani, serikali inakudai 20,000 ya kazi gani? Ya kazi gani CCM? Alafu na hao mama wa CCM wakienda na wenyewe wanalipa 20 hiyo. Kwa nini hao mama bado wako CCM wasitoke waende CHAUMMA? Ndugu zangu, waambieni wamama waamke. Haya ma CCM yakishapata madaraka hayana huruma. Hawawakumbuki hata wamama wa CCM, wamama wa CHAUMMA, wamama sijui wa vyama gani. Yaani kila mama akienda pale 20,000 za kazi gani? Ndugu zangu, tupeni CHAUMMA tukairekebishe hii nchi. Haiwezekani, haiwezekani eti michango shuleni. Mnalipa michango shuleni? Nchi iliyojaa utajiri namna hii mnalipa michango ya kazi gani? Kila mwezi mnalipa? Tupeni CHAUMMA, tupeni CHAUMMA, tuhakikishe kwamba tunaenda kuondoa michango inayoumiza Watanzania. Lakini zaidi niwaambie ndugu zangu, mmeona sasa hivi maisha yalivyo magumu, hakuna ajira. Ajira ipo haipo? Hata wale waliopata ajira maisha yao ni magumu kweli kweli. Uongo kweli ndugu zangu? Na niwaambieni, angalieni sasa hivi kila mwalimu unayemuona wa shule ya msingi, wa sekondari, ana namna nyingine ya kumfanya aishi. Uongo kweli? Eti unakuta Mwalimu naye anaenda kulima miraba, maisha magumu. Mnajua kwa nini? Unakuta mwalimu naye anaenda kuvua. Mnajua kwa nini? Sisi kule kwetu Morogoro walimu ndio wanaendesha bodaboda. Kwa nini? Maisha magumu. Mshahara wa mwalimu ndugu zangu ni shilingi 500,000. 500,000 hiyo ukate kitu kinaitwa kodi, ongezeko la thamani 18% serikali inachukua. 500,000 hiyo wanakata bima ya afya kwenye 500,000. 500,000 hiyo wanakata kitu kinaitwa PPF. 500,000 hiyo wanakata kodi ya chama cha walimu. 500,000 hiyo wanakata michango ya mwenge. Uongo kweli ndugu zangu? 500,000 hiyo unatakiwa ulipe umeme. 500,000 hiyo unatakiwa ulipe maji. 500,000 hiyo unatakiwa ununulie mke wako nguo. 500,000 hiyo unatakiwa ununulie watoto nguo. 500,000 hiyo unatakiwa ununue chakula. 500,000 hiyo mwalimu unatakiwa ununue shati na suruali, ubadilishe uende shuleni. Akipiga kwa mwezi, akija kuangalia amebaki na 10,000. Kwa nini mwalimu asiendeshe bodaboda? Kwa nini mwalimu asiende kulima miraba? Kwa nini mwalimu asiende kuvua? Ndugu zangu, maisha haya ni magumu, yameletwa na CCM. Leo unampa mwalimu 500,000 itafanya nini kwenye taifa hili? Kila kitu kiko juu, umeme juu, nauli juu, mafuta juu, kila kitu juu, madawa juu. Tuipumzishe CCM. Hata wale maaskari mnaowaona hawana raha. Mishahara yao tukiwaambia mtawaonea huruma. Askari akimaliza buti yake unamkuta bado anakomaa na buti ile ile, imeshalika kisigino, anaenda nayo namna hiyo, unafikiri kama mtu amepata ulemavu, lakini ndio hivyo, hana uwezo wa kununua buti ya pili mpaka asubiri serikali ilete mabuti. Wapeni watumishi stahiki nzuri, wawe na uwezo wa kunawiri. Angalieni majeshi mengine, angalieni Kenya na Uganda walivyonawiri, kwa sababu wana mishahara mizuri. Alafu wanawasubiri wakati wa uchaguzi, wanawaambia bebeni masanduku yale, pelekeni kule. Maaskari ndugu zangu, kataeni. Tunataka mabadiliko sasa hivi. Tuiweke serikali ya CHAUMMA itakayolinda maslahi ya Watanzania, ya walimu, ya maaskari, ya mama ntilie, ya mama nyumbani. Vigelegele, vigelegele ndugu zangu wakina mama. Na pia CHAUMMA tunasema, atasema mwenyekiti wetu hapa, sera yetu tunataka chakula kwa wote, ndio maana ya ubwabwa. Mnamsikia mnamuita mzee wa ubwabwa? Mnasikia akisema mzee wa ubwabwa, sio? Leo hii mtu ukiugua ukienda hospitali, cha kwanza ni dripu. Dripu maana yake una njaa, si ndio? Unasikia mtu kawekewa dripu la maji, ndio dripu la chakula hilo. Watu hawana chakula nyumbani, anaenda hospitali kanyongea nyongea, akifika kule drip. Sisi CHAUMMA tukiingia madarakani, ukifika hospitali cha kwanza unapiga ubwabwa, ukimaliza ndo unashushia na dawa, si ndio? Tunaitaka serikali ya namna hiyo. Vigelegele na makofi kwa CHAUMMA. Wale walioko kwenye chopa wanakosa mambo. Ndugu zangu, tunaileta CHAUMMA kwenu, muipokee. Msiwashangae waliokuwa Chadema wametoka, waacheni watoke. Gari lile la Chadema sasa limepata pancha, wameingia gari la CHAUMMA. Gari hili tayari limewaka. Tengenezeni watu ambao mnajua ni wazuri, na tunawahakikishia, kawaambia naibu katibu mkuu, tutawaleta wagombea chuma kweli kweli, ambao wakisimama hapa CCM wanajiuliza mara mbili, wakisimama kwenye udiwani CCM watajiuliza mara mbili, wakisimama kwenye ubunge ndio kabisa, kwenye urais ndugu zangu ndio tutakuwa tumemaliza habari yao pale juu. Sawa sawa, tuwalete watu hao kwenu, muwapokee, muwapiganie. Ikifika wakati wa kura, pigeni kura za kutosha. Ikifika wakati wa kuhesabu kura, mko pale mnalinda mwizi. Hakikisheni mnawapambania watu hao washinde kuwa madiwani, wabunge na urais. Msikae pembeni, msiogope. Wale wanaosema eti mkasuse siku ya uchaguzi sijui mwandamane. Hivi ndugu zangu niwaambie, siku ya uchaguzi ukaandamana utapona kweli? Utapona na hawa maaskari? Utapona kweli ukaandamane? Uchaguzi uko kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo ukileta vurugu utashughulikiwa. Nendeni, badala ya kuweka vurugu, nendeni mkasimame, hakikisheni watu wetu wanachaguliwa.
Watu wetu wanatangazwa. Sawa sawa, ndugu zangu, ninawaomba sana, baada ya kusema hayo, kwa sababu tuna mikutano mingine miwili mikubwa inayotusubiri kama alivyoeleza naibu katibu mkuu, naomba sasa tumlete mtoto wenu, kijana wenu, mzao wa Kigoma hii, mwana mageuzi kweli kweli, asiyetaka kufungamana na masisem, asiyeitaka CCM, mzee wetu wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Rufaa, si mwingine ni mzee wetu Hashim Rumi. Naomba vigelegele na